Daraja Mbili ni sehemu nzuri, eneo hili ni sehemu nzuri, na anasema Naini maana yake ni nini? Maana yake ni mahali pa kupendeza, na ndio maana Mungu amekuumba kwa jinsi ya ajabu ya kupendeza. Hata wewe ukijitazama sura yako jinsi ilivyo, ukipelekwa leo PPF kwenda kuishi, ukapelekwa uzunguni kwenda kuishi, ukapata maisha mazuri, wewe sura yako hivyo hivyo jinsi ilivyo, kila mtu atakushangaa. Utanawiri, utatakata, utapendeza. Maisha yako yakigeuzwa, kila kitu kinageuzwa. Watashangaa, watasema huyu ni yule mama wa Daraja Mbili, huyu ni yule mama kwa Pepa, huyu ni yule binti wa kwa Pepa. Nilimkataa kwa sababu nilitazama maisha yake. Lakini ukikutana na Yesu, ukikutana na Yesu, haijalishi umetoka Daraja Mbili, umetoka kwa Pepa, maisha yako lazima ayageuze, ayabadilishe. Kwa sababu gani? Wewe unapendeza mbele yake. Ndio maana Zaburi anasema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kushangaza. Yaani jinsi ulivyo ni mzuri sana, lakini wachawi, waganga, nguvu za giza, dhambi, ulevi, uzinzi, uasherati vimekuchakaza. Umekuwa mzee, umepewa sura ya mapepo ya shetani, hata si ya kwako. We mwenyewe ukijiangalia unachokopa kwenye kioo, unasema huyu si mimi, huyu ni jirani yangu. Ni kweli, sio wewe, kwa sababu shetani amechukua ile sura yako ulioumbwa nayo, akaigeuza, akaipaka mavi, akaipaka uchafu, ili kila unapenda unanuka. Ndugu zako wamekukataa, rafiki zako wamekukataa, hauna marafiki. Marafiki wako ni wale ambao wote ni wanyopua, wote wamechoka, wote hawana majina, wote ni watu wa kudanga. Lakini ukimpokea Yesu leo, Yesu Kristo anakuwa rafiki yako akupendaye. Yesu Kristo anakuwa ni mtetezi wako. Yesu Kristo anakuwa ni baba yako. Na ndio maana tumekuja hapa kumleta Yesu. Hatujaleta Zion City, hatujaleta kanisa letu, tumemleta Yesu mfufua wafu, Yesu anayekuonea huruma. Anatamani kuanzia leo ubadilike. Anatamani kuanzia leo ukifanya biashara uweze kupata faida. Mahali palipo na laana, hata ukiwa msomi unakuwa kama vile mtu hajasoma. Mahali palipo na shida na nguvu za giza, hata ukiwa na baraka zionekane. Mahali palipo na nguvu za giza ama ngome ya kuzimu iliyokamata, kwa sababu kazi ya washetani anataka wote tuwe kwenye level ya chini,